Linda afya yako. Jue afya yako. Penda afya yako. Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, itunze mazingira yako kwa afya yako. Iko mikononi mwako, itunze. Elimika juu ya afya yako.
Nimekuja hapa kuja kuangalia maradhi na nimeonekana na presha. Nimepewa dawa, bado sijaanza kuzitumia, ndio nitaanza kuzitumia.
Naitwa Salome Cosmas Inju. Nimekuja hapa kupima afya yangu kutokana na kusikia matangazo redioni, kwa sababu ni mpenzi sana wa kusikiliza kipindi cha AfyaCheck kwenye redio ya Clouds FM. Kwa hiyo niliposikia Dr. Isaac anatangaza kwamba utakuwa na tiba eneo hili, kwa hiyo nikahamasika kuja kupima, kwa sababu nina tatizo la muda mrefu, lakini kutokana na hali zetu za kiumaskini linanisumbua muda mrefu, nalo linaonekana liko wazi tu, ni eneo hili hapa. Kwa hiyo nikaona nije nionane na madaktari ili niweze kupata tiba.
Ijue afya yako. Linda afya yako. Jue afya yako. Penda afya yako. Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, itunze mazingira yako kwa afya yako. Iko mikononi mwako, itunze. Elimika.
Mimi nimejiunga hapa kliniki hospitali ya Temeke. Yaani presha imenianza na presha, sio presha pamoja na sukari. Mwaka mmoja nimeanza, karibu sasa mwaka wa 4 kwa hospitali kliniki. Madawa natumia vidonge vya hospitali na madawa ya kienyeji mengi tumeshatumia sana. Mpaka sasa hivi tena nimesusa, nimeona kwamba hayanisaidii. Ukweli ni maana bado madawa mengine napewa machungu sana kiasi kwamba naona naweza nikaunguza figo. Kwa hiyo sasa nilichobaki natumia vidonge peke yake.
Sawa sawa. Labda katika pressure na hiyo sukari, kama tuanze na pressure, labda ni vitu unavyokuwa unajisikia pressure ile imepanda au inakusumbua, ni vitu gani hasa vinakusumbua?
Moyo wangu unakwenda mbio, alafu nachoka sana mimi na miguu huwa inanisumbua sana. Najua hasa pressure imepanda. Hasa wakati kama wa joto ndio dhiki sana kwangu.
Sawa sawa. Dalili nyingine yote ambayo inakusumbua, ambayo imekuwa tatizo kwa muda mrefu, ambayo inakufanya labda ushindwe kufanya shughuli zako?
Hasa mimi nasumbuliwa sana ni sukari, kwa sababu siku nyingine mimi natoka nje kwa usiku mmoja hata mara 7. Hutokea tu nikatoka mara 2 au mara 3, lakini mara nyingi mara 3, mara 4, mara 5 ni sukari. Kwa hiyo najua hapa sukari imepanda. Na hata kama nitakula vidonge, sukari ina kawaida ya kupanda na kushuka. Najua sisi watu wazima tuna matatizo mengi. Inawezekana kwamba ukauziwa na mjukuu wako au jirani akafanya vitu vya ajabu ajabu, tunajua mji wa Dar es Salaam wa kelele kelele, anaweza akakushtua mara moja, basi pressure inapanda na sukari inapanda.
Naitwa Omari Athumani Mkangala.
Unatokea wapi?
Mimi natokea ni Tambukareli.
Ndo ninapoishi.
Na ulisikiaje kuhusu hii kampeni?
Hii kampeni mimi nilisikia kwenye redio, nilisikia Clouds wakiwa wanatangaza kwamba kutakuwa kampeni hii. Kwa hiyo na nilivyorudi nyumbani tena jana ambayo ilikuwa ni Ijumaa, nikasikia kwamba kuna watu walipita wakiwa na vipaza sauti kutangaza kwamba kutatokea kampeni kama hii.
Ushawahi kusikia kitu kinaitwa AfyaCheck?
AfyaCheck huwa naionaga Clouds.
Unakionaje?
Kile kipindi ni kizuri. Na ni kweli nilikuwa nakifuatilia mara, lakini kwa sababu muda wenyewe mara nyingi inakuwa sina muda sana wa kukihudhuria. Lakini huwa nikikifuma basi huwa nakiangalia.
Okay. Sasa wewe tunajua una tatizo la shinikizo la damu, si ndio?
Naam. Ndio.
Sasa naomba useme una shinikizo la damu na lini ulijua kama una tatizo hilo la shinikizo la damu?
Mimi nina shinikizo la damu. Na leo nilivyokuja hapa kuja kupima ndio nikaelezwa kwamba nina shinikizo la damu.
Wewe toka lini umejua kama una tatizo la shinikizo la damu?
Hapana, nilikuwa sifahamu hilo.
Ndio umegundua leo.
Ndo nimegundua leo.
Na presha yako imekutoa ngapi?
Presha yangu imenitoa ni 154 kwa 198. Ndio.
Ni nini ambacho kilikufanya ukahisi kama una tatizo hilo? Ulikuwa unajisikiaje? Hebu tueleze.
Mimi kusema kweli tatizo haswa kwamba labda nilikuwa najiona labda nina tatizo, nilikuwa ni sina, yani sijihisi kwamba nina tatizo, ila nimeona kwamba kuangalia afya yako kwamba ikoje, nimeona kwamba ni vizuri zaidi.
Hamna ile kitu chochote ulichokuwa unakisikiza mwilini mwako, labda unaona kizunguzungu, unaona giza au nini?
Hapana, nilikuwa sijisikii kizunguzungu wala sioni giza, ila tu nimekuja kujifahamu kwamba afya yangu ikoje.
Ndio ukagundua kama una pressure.
Ndo nikagundua kwamba nina pressure.
Kwa sasa hivi kinachofuata baada ya hapa ni nini sasa?
Baada ya hapa sasa ndo nasubiri nipate ushauri wa madaktari kwamba kutokana na pressure yangu kwamba iko juu, kwamba nifanyeje, niishije ili kufahamu hali yangu hii mpya ambayo ninayo kwa sasa.
Wewe ni mgonjwa namba ngapi? Kwa leo na uko namba ngapi?
Mimi kwa leo mimi ni mgonjwa namba 447.
Umejuaje kuhusiana na kinachoendelea?
Mjukuu wangu ndio akaniambia, bibi, kule wametangaza magonjwa ya kisukari, magonjwa mengi tu.
Na wewe una tatizo gani?
Mimi na tatizo la kisukari linanisumbua muda mrefu.
Kwa muda gani sasa?
Sasa hivi napata hata miaka 16.
Unakumbuka tatizo lilianzaje? Wakati linaanza ulikuwa ulijuaje kama una tatizo?
Nijuaje na tatizo? Nilikuwa na kunywa maji mengi, nilikuwa nakojoa sana, nashindwa hata kutembea. Yaani yale nikinywa dakika moja ile nimeenda chooni. Nikinywa dakika moja nimeenda, yaani nakunywa kucha kutwa mabarafu natafuna maji baridi, lakini yanifanikia tu kutwa naweza nikakojoa hata beseni likajaa kama nimechoka kutoka nje. Kutwa kutwa mpaka naendea bazari. Nikakaa nikajiuliza kwani nini? Nikasema ngoja niende hospitali. Nikaenda hospitali kupima nikaambiwa nina kisukari. Nikasitoshi, nikaenda hospitali nyingine mjini kwa Dr. Amili, akaniambia hauna kisukari, uongo, saa nyingine hospitali zako za uchochoroni. Akanipima tena akaniambia kweli mama una kisukari. Akaanza kunipa miko. Hiki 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 usile. Basi toka muda huo mpaka leo napima sukari nyingi, saa nyingine kwa 30, saa nyingine basi mpaka leo. Alafu na ganzi lingi mno hivyo nimekaa kama kuna sumaku nikitembea na nasa kama sumaku. Nilikuwa nakula vidonge mpaka mwezi huu hapa wa 12, wa 10, mwezi wa 10 umenibadilishia nachoma sindano.
Sindano gani? Insulin.
Hii hapa imebeba na vitu vyenyewe mpaka na vidonge nilikuwa nakula hivi, sindano hizi, vidonge hizi. Nachoma asubuhi na jioni, lakini bado tu, bado hata kidogo hata kujua.
Na zaidi ya ganzi ni tatizo gani jingine ambalo unalipata?
Ananiambia kwa ajili ya sukari ipungue ndio maana napata ganzi. Yaani ganzi mwili mzima mpaka unyayone. Yaani ganzi ganzi kweli ndio maana nashindwa hata kutembea.
Zaidi ya tatizo la ganzi ni tatizo gani jingine ambalo umelipata?
Mwili huu unaniuma sana, unawaka moto, moto unajua afadhali ya jiko. Jiko lile lina nafuu linapikiwa alafu lina kama, lakini mimi moto wangu moja kwa moja miguuni kuanzia unyayoni, miguu yote mwili mzima. Yaani silali mchana wala usiku. Nikilala nagarauka tu, sio kulala kutoa usingizi. Yaani mwili unaniwaka moto, yaani miguu inawaka moto mpaka mapajani. Nyama hizi alafu zinafanya Alafu siku nyingine nachemka mpaka mikono icha cha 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 nachemka, alafu nachoma choma. Alafu saa nyingine najikuna sana.
Na chakula gani unakula? Yaani ni umebadilisha chakula chako kwa kiasi gani? Unakula nini?
Nakula ugali na mboga mboga nyingi. Nimekula ugali wa mtama nimeshindwa. Nimekula mtama bila kukoboa nimeshindwa. Nimekula mahindi bila kukoboa nimeshindwa. Sasa hivi naamua nakula tu kama ugali. Chai situmii kabisa wala vitafunio. Na hivi nautiliwa sukari sili kabisa. Nakula vitu sio na sukari.
Na ni kitu gani kingine ambacho unakula ambacho wamekwambia labda kinaweza mtaani wanakuambia kwamba kinaweza kusaidia kushusha kisukari?
Kushusha sukari? Hamna hata chakula kinachoambiwa kushusha sukari. Naambiwa vinapandisha tu sukari. Vyakula vyenyewe vyote.
Maana mtaani kuna maneno mengi.
Vyakula vyote vinapandisha sukari. Tu leo nafanya nini? Uwezo hamna, nakula tu. Lakini vyote, lakini nimejaribu unga mtama bila kukoboa, mahindi bila kukoboa, nikila napata malazi mengine ya kilungulia, nashindwa hata Lakini kuniambia kuna chakula fulani kulishusha sukari bado.
Ukijiangalia toka mara ya kwanza ulipopata kisukari mpaka sasa, hali yako unaona inaendaje?
Naona inazidi. Mwanzo nilikuwa nafanya kazi kidogo kidogo, naweza hata kujaribu kulima, naweza hata kujaribu kuvuna, lakini sasa hivi siwezi kazi, wala maji sitaki sasa hivi. Afadhali kipindi kile kimeingia kuliko ni sasa hivi. Sifanyi kazi yoyote, hata kupika saa nyingine nashindwa. Kikinianza yani natetemeka kama vile nilikuwa nichoma sindano, natetemeka na kuwa na njaa, sipati nguvu, yani nitumie kulala tu. Saa nyingine nashindwa hata kupika. Natetemeka ile mbaya, najisikia vibaya kweli. Na kwa hata sina nguvu.
Kwa vile umeishi na kisukari kwa muda mrefu sana, sasa ningependa utumie fursa hii uwe mwalimu wewe. Hebu tuambie, mtu ambaye yuko nyumbani atajuaje kwamba ana kisukari? Dalili za kisukari ni zipi?
Dalili za kisukari: kukojoa sana, kiu kinauma sana, kile kiu nakijua toka pale muda mrefu, sasa lita 5 nishamaliza kunywa. Alafu nakojoa sana, hayakai dakika leo naenda kukojoa. Choo hamna, choo kikubwa kwa tabu. Choo kikubwa natumia kwa nikienda sasa nikae yatoke wenyewe, hayatoki. Natumia kuminya. Ndio nipate kidogo putu. Ila mkojo tu na kiu. Lakini ukitumia dawa kiu kile kinakatika, lakini mkojo bado upo.
Na kwa mtu ambaye ndio leo amegundua kwamba ana sukari, unamshauri afanyeje ili aepuke madhara makubwa yanaweza kutokana na kisukari?
Asile vitu vya sukari. Asitumie vitu vya sukari. Asile tafuna andazi, yani matunda kama tunda ni kama tunda hili moja la embe au ndizi kama moja au kama parachichi, sio unakula mawili matatu manne, hamna. Mboga mboga ni nyingi. Nyama ng'ombe usile mbichi, ubanike kwenye jiko kama nyama ile unakata hivi unaibanika, inavuja damu zile zinavyotakiwa, naambiwa ule. Ukitaka kupika au ukitaka kula basi, lakini usile mbichi. Samaki ndio natumia. Dagaa natumia, mboga mboga ndio ziwe nyingi.
Haya, asante mama. Na mwishoni unasema nini kuhusiana na kisukari? Na
Kisukari ugonjwa mbaya kweli, sio siri. Kisukari ni ugonjwa mbaya. Kuliko niona magonjwa yote. Yapo magonjwa mabaya, lakini nilivyoona mimi magonjwa ya kisukari imezidi. Yaani kuna magonjwa ni mwilini mwako 100 kidogo unaletwa na kisukari. Ugui ugonjwa mmoja, kila ugonjwa unauona. Kutokana na kisukari. Hamna ugonjwa ule unaougua kama kisukari tu, hamna. Yaani kisukari kinaleta magonjwa zaidi ya 100. Unaona mwilini mwako.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru waandishi nyie na mwendesha shughuli hii ya kuhusu kupima afya zao wananchi, na sana sana mukatanguliza katika kata hii ya Azimio, manispaa hii ya Temeke. Hii ni kata yangu ya Azimio, na ili ujumbe huu niliupata kwa daktari kwamba leo Jumamosi watakuja maeneo ya Temeke, watakuwa na watu mbalimbali kutoka Temeke, lakini hususan kwenye kata hii ya Azimio ndo watakuwa wenyeji na mimi ndo mwenyeji, kwamba kuja kupima afya zao wananchi Kisukari, presha na mambo mengine na magonjwa yetu haya makali ambayo yanatibika na yanasemekana yanaweza kupotea kabisa kwa hali tuliyokuwa nayo, na mambo yanakwenda vizuri, na sana sana kama hivi mnavyotufika katika maeneo mtaani huku, na naona msururu umejitokeza, wanapima watu afya zao bila kushurutiwa na kwa hiari yao kabisa, baada ya kupata matangazo mawili matatu. Mimi nasema napongeza sana juhudi hii iliyojitokeza na inayojitokeza.
Ijue afya yako. Linda afya yako. Jue afya yako. Penda afya yako. Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, itunze mazingira yako kwa afya yako. Iko mikononi mwako, itunze. Elimika juu ya afya yako.